Hi, Justice hapa. Leo bwana, sasa nataka nikuoneshe renovation tunaifanya kwenye nyumba hii, kwa sababu hii nyumba imekaliwa kwa muda mrefu sana. Sasa tunaifumua kila mahali, kuanzia kwenye floor. Kwa mfano kama unavyoona hapa, hiki ni chumba cha master. Kwa hiyo tiles za zamani sisi tunazifumua, tunaweka zingine mpya, lakini pia tunafanya painting. Sasa hapa kwenye master bathroom, kwa maana ya bafuni. Hii ni sehemu ya nani ya sehemu ya kuwekea nguo nini nini, kwa hiyo imekuwa ya zamani. Sisi tunataka tuifumue hapa, tuweke tiles mpya na tufanye design mpya ili kuifanya master bedroom hapa iwe ya kuvutia zaidi. Lakini sio hivyo, sasa nataka nikuoneshe kwenye bafu jinsi kulivyo kwa sasa hivi, lakini nataka pia nikuoneshe baadaye tukishakuja kuifanyia renovation na kwa ya kisasa. Hebu fuatana na mimi ujionea. Tupo kwenye chumba chiki cha master bedroom. Kwa hiyo huku kwenye mahali pa kulala tunatoa tiles za floor na kufanya painting. Lakini hapo sasa tumeingia kwenye bathroom. Japokuwa chumba ni kidogo, lakini sisi tunataka tukifanye kiwe cha kisasa zaidi. Kwa hiyo nataka nikuoneshe jinsi sasa hivi, kwa maana hizi zamani, kwa maana hii ni size ya zamani ambayo ilikuwa inatumika miaka mingi, ambayo ni sentimita 20 kwa sentimita 30 na imekuwa nusu. Kwa hiyo sisi tunachofanya hapa, tunafumua hizi tiles zote za zamani na tunaweka tiles mpya za mpaka juu. Kwa hiyo kutaifanya bafu yetu ya kuvutia. Kwa mfano angalia hapa hiki choo. Choo pia ni design ya zamani sana hii hapa. Kwa hiyo sisi tunakibadilisha, tunatoa tiles za floor, tunaweka tiles mpya. Hata hand wash basin kama unavyoona hii ni ya design ya kizamani. Sisi tunatoa hii hapa baada ya kufanya marekebisho yote ya kazi za plumbing na kuweka tiles mpya, pia tutaibadilisha hii. Na shower pia ni ya muda mrefu, imeoza kabisa, kwa maana kwamba hata inaonekana ni ya muda mrefu, kwa maana hata maji ambayo alikuwa anatumia yalikuwa ni maji ya chumvi. Kwa hiyo chumba chetu sisi ni kidogo. Nataka nikuone tu jinsi ilivyo hapa kwa hatua ya kwanza. Baadaye tukishafanya marekebisho, tukitoa tiles, tunafanya marekebisho ya plumbing na tutafanya tiles, tukishamaliza utakuja uone tena.
Yeah, tunaendelea na sehemu nyingine ya renovation yetu. Hii hapa ni master bathroom. Kwa mfano kama unakumbuka mwanzo kulikuwa na mpangilio wa zamani pia na tiles za zamani. Kwa hiyo sasa tulichofanya sisi tumeshaondoa tiles za zamani na kufanya setting upya ya vitu vya huku ndani kama toilet, shower na hand wash basin. Lengo ni kuifanya tu iwe ya kisasa zaidi. Kwa hiyo karibu nikuoneshe jinsi tulivyofanya. Sasa mwanzo wakati ilivyokuwa, ukiingia hapa kushoto kulikuwa na hand wash basin kwenye mkono wetu wa kushoto, na toilet ilikuwa sehemu hii hapa, na shower ilikuwa sehemu hii hapa. Kwa hiyo katika kuboresha sisi tumeboresha kidogo. Kwa hiyo tumeona tubadilishe, kwa maana kwamba ukiingia hapa tu una face hand wash basin, kwa sababu ukiingia pale kunakuwa na kioo, kwa hiyo hata unaweza ukajiangalia kabla hujafanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo ukiingia hapa una face hand wash basin kwa ajili ya kunawa mikono, sehemu ambayo mwanzo kulikuwa na point ya choo, sisi hii tunaihamisha. Kwa hiyo badala yake choo sisi tumekuja kukiwekea upande wa huku. Kwa hiyo ukiingia kwenye choo, ukiingia una face wash basin, then choo kinakuwa upande huu hapa, na shower tumeiacha eneo hili hapa. Kwa sababu tumefanya hivyo, lengo tu ni kwamba mara nyingi sio vizuri sana unapoingia kwenye choo uwe una face choo. Kwa hiyo sisi tumeamua kuweka kwa design hiyo hapo. Kwa hiyo hata kama sababu nafasi ni ndogo, lakini inakuwa inatosha vitu vingi sana. Kwa hiyo tumeshaondoa tiles zote za zamani. Kwa hiyo tunachofanya sasa, kinachoendelea baada ya kurekebisha mifumo ya maji na kuhamisha pointi, kuweka pointi upya. Kwa hiyo tunachofanya sasa tunarudishia sisi simenti, na hatua inayofuata ni kwa ajili ya kufanya tiles na kuja kufunga vitu vingine. Kwa hiyo endelea kufuatana nasi, tutakuwa tunakuonesha hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hata na wewe kama una nyumba yako ya zamani unaona kwa imechoka, usiogope, tutafute sisi tuweze kuiboresha nyumba yako na kuipa thamani upya.
Hii ni master bathroom. Kama unakumbuka mara ya kwanza hii wakati tulivyoikuta nyumba tulikuta kwamba hapa iliwekwa wash basin na shower ikaja ikakaa eneo hili hapa na choo kikaja kikakaa hapa. Lakini baada ya kuona ili katika eneo katika jambo mambo ya kuboresha na kufanya bafu iwe ya kuvutia, kwa sisi tumebadilisha huu ukuta, tumeuacha sisi uwe plain kabisa. Kwa hiyo unapoingia hapa, kitu cha kwanza unakutana na shower. Shower sisi tumeiwekea hapa eneo hili hapa. Kwa hiyo lengo la kufanya hivi ni kwamba hata kama unataka kutumia shower enclosure au pengine unataka kutumia shower curtain. Kwa hiyo unaweza ukafunga hapa shower curtain yako kwa juu, ukaingia ndani hapa ukaoga na maji yasiweze kulowesha kwenye choo wala kulowesha kwenye hand wash basin. Kwa hiyo shower yetu sisi tumeiwekea hapa. Na choo sisi badala ya mwanzo kilikaa hapa, lakini tumekibadilisha sasa hivi tumekiwekea kwa upande huo. Kwa hiyo lengo ni kwamba unapoingia kwenye chumba hiki unakuja unakaa hapa kwenye choo. Kwa hiyo kuoga unaoga hapo. Na shatafu yako kwa ajili ya kunawa ukishamaliza shughuli zako tumewekea mkono wa kulia. Na unapoingia una face hand wash basin. Kwa hiyo hapo ukija unanawa, ambapo wakati ule wakati wa mwanzo ilipokuwa
Hapo kulikuwa na choo, lakini sisi tumebadilisha. Lengo tu ni kufanya hiyo kwamba ukiingia pale usiface choo. Huwa tunapenda hivyo kwa sababu choo ni kitu cha privacy kidogo. Kwa hiyo choo tunapenda kikae eneo hili hapo. Kwa hiyo ukiingia una face wash basin, hapa unakaa kwa ajili ya kusaidia, na hapa unaweka, hapa ndio unaoga. Na hii hapa ni soap bar yetu ambayo pia tumeiwekea taa hapa. Kwa hiyo lengo ni kwamba vile vile tu kwamba kama unahitaji kuweka sabuni au kuweka dawa za kusafishia choo unaziweka hapa. Hakuna sababu tena siku hizi ya kutoboa ukuta kwa ajili ya kuweka shelf nini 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 hivyo. Kwa hiyo hizi ndio kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo tunakukaribisha sana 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 ndugu yangu. Kama unajenga au kama una nyumba yako umechoka au jiko umelichukia, usilichukie. Sisi tunaweza tukalihuisha, tukaliwekea urembo mzuri, tiles nzuri kulingana na jinsi tutakavyokuwa tumeshauriana na wewe pia bajeti yako, kwa sababu gharama ya kazi hizi za ujenzi hasa kwenye hizi mambo ya renovation na bafuni au jikoni inategemea wewe mwenyewe mwenye nyumba unataka kitu gani, kwa sababu kwa mfano tiles ziko za tofauti tofauti. Kuna tiles za Spain, kuna za China, kuna za Tanzania, kuna za Egypt, India na vitu vingi. Kwa hiyo zote hizo zinatofautiana kwa maana ya quality na pia na bei. Kwa hiyo ni habari ya wewe tu mfuko wako unakuruhusu kwenye kuweka kitu gani. Tunakushukuru sana kwa kufuatana nasi kwenye kazi zetu hizi hapa. Muda wako ni wa thamani sana. Tunakuheshimu na kuheshimu muda wako wa thamani ulioutenga kuangalia hizi video. Kama una kazi usiache kututafuta, lakini pia unaweza ukatutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa maana kazi zetu nyingi tunazifanya tunaziposti kule kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, kwenye YouTube channel pia tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu fuatane nasi, kama unahitaji huduma yetu usiache kutupigia.
Ofisi zetu ziko Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha picha ya ndege, lakini tunafika Tanzania nzima. Asante sana.